Huko mahakamani ni kwamba Mary Wanyonyi ameapishwa rasmi kuanza majukumu yake katika tume ya ugavi wa rasilmali za nchi. Akila kiapo chake cha kazi mbele ya Jaji Mkuu Martha Koome katika mahakama ya upeo, Wanyonyi ameapa kutekeleza majukumu yake kwa uadilifu na uaminifu. Aidha, Jaji Mkuu Martha Koome amemtaka Wanyonyi kutekeleza majukumu hayo kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia maadili na uwajibikaji kwa umma. Tume hiyo inajukumiwa ama imepewa majukumu ya kuhakikisha ugavi wa mapato ya nchi kwa serikali za kaunti.
CRA, in making recommendation, shall seek to define and enhance the revenue sources of the national and county governments. Currently, revenue estimates are unrealistic and ambitious and are applied as balancing figures to support the budget. The failure to collect the revenue leads to pending bills at the end of the financial year, and this negatively impacts service delivery at the county level. County own source revenue, the OSR, can make a significant impact in improving the livelihoods and welfare of Kenyans. The game changer for the counties will be to automate revenue collection. Through automation, counties can collect beyond their potential. Under my leadership, the Commission will endeavor to guide on the use of an integrated county revenue management system. The economies of scale enjoyed by this system will significantly reduce the cost of revenue administration in counties and significantly increase the revenue collection across counties.
You are the steward of our nation's resources. You're going to provide a guiding hand that will ensure that every shilling is fairly and equitably distributed. This responsibility is critical in shaping the course of our nation, in supporting our counties to achieve their development potential, and ensuring the economic and social rights of all our Kenyans are met.
Mbunge wa Kitui East ama Kitui Mashariki Nimrod Mbai.